Simba wameweka donge nono sana
Wewe kakwambia nani sasa?
za ndani hizo.
Hizo za ndani?
Sisi kuna viongozi tunazungumza nao.
Tetesi.
Mwanangu leo anachochea.
Wame
Tetesi, mbona hata yeye anajua.
Pasco nini?
Tetesi. Za ndani.
Huyu mrafiki wewe.
Wewe mwenyewe unasikiaga?
Kama momo za ndani kabisa.
Mimi siwezi kulizungumzia hilo. Hiyo ni siri yangu mimi pamoja na watu wangu.
Sawa, sawa.
Msinifahamu. Siwezi kuzungumzia hilo mambo hayo. Hayo ni siri yangu mimi pamoja na watu wangu.
Sawa. Fei bwana, za ndani kabisa zinasema kwa maana sasa hivi uhusiano wako na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi umerudi kama zamani. Mlitafutana inasemekana na mkaombana radhi na mnazungumza, na taarifa zinazosema kwamba sasa hivi sasa mnajenga namna gani ya kuweza wewe kurejea ndani ya Young Africans. Bila shaka utakuwa umezisikia hizi hata wewe.
Mimi sina tatizo na rais bwana.
Kwa hiyo taarifa zinazosemwa.
Mbona tunaongea vizuri tu, tunaongea. Kwa hiyo hamna tatizo lolote. Kwa sababu tupo vizuri, tunaongea vizuri tu.
Kwa hiyo taarifa
Ni rafiki yangu, ni brother yangu, ananishauri vitu vingi sana.
Sahihi.
Kwa hiyo hatuna tatizo na mimi namuita boss, hatuna tatizo na boss.
Ah, boss.
Engineer unamuita boss.
Boss, hatuna tatizo na boss.
Kwa hiyo hizo taarifa ambazo zinasema sasa hivi kwa dau lolote naye anakuhitaji urudi ndani ya Young Africans kuhakikisha kwamba unaitumikia Young Africans kama zamani ni sahihi kabisa.
Mimi nimezungumza awali hapa, au sio? Kwamba si mimi mchezaji nafanya kazi kokote bana.
Manake ulisema mwenyewe wewe kwa maneno yako kwamba kama ili urejee Yanga ni lazima yeye aondoke. Ndio maana tunakuuliza hivyo. Kwa hiyo sasa hivi engineer asipoondoka wewe upo lazi kurejea Yanga.
Usicheze Yanga.
Hapo wachezaji wengi wapo kwa hoja wananijua mimi tu wanangu. Unajua katika maisha, au sio? Inawezekana ukawa unazungumza kitu lakini tuseme kwamba unaweza ukazungumza kitu afu baadaye unajua mkawa mko fresh nini, maisha mengine yanaendelea, si unajua? Kwa hiyo mimi siangalii sana ambayo mambo yalopita.
Kiume yalopita.
Si umenifahamu vizuri? Siangalii sana mambo yalopita, naangalia sana mambo ya mbele. Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu. Na nishazungumza zamani ya mambo kwamba mimi sina tatizo na mtu yoyote yule.
Kwa kiufupi mmeyamaliza wewe na engineer.
Umeona? Sina tatizo na mtu yoyote.
Kilo safi.
Umemwomba radhi ama mlikaa mkazungumza mengine?
Sasa hiyo ni siri yetu mimi na yeye, si umenifahamu? Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu yoyote yule. Na kama nilivyoongea awali kwamba yule ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana. Ni kaka yangu, umenifahamu? Ni mlezi wangu, umenifahamu vizuri? Tunaongea vitu vingi ambavyo watu hawavijui, sio? Kwa hiyo kuhusu hilo mbona hakuna tatizo lolote. Watu tuna publish wanaongea hivi, wanaongea hivi. Lakini mimi sina tatizo lolote. Mimi mwenyewe najua kama bwana Fei ni mwanangu mimi.
Mwanao sana.
Umeona? Mwanangu sana. Sana sio sana tena sana.
Bwana mimi swali langu kwako la mwisho kabisa. Ile ndoto ya Munike bado ipo, inaishi?
Kila mchezaji anatamani kwenda kucheza nje. Si umenifahamu?
Barcelona.
Hata ukimuuliza Marcelo hapo, unaona Marcelo. Hata ukimuuliza Marcelo hapo, yeye mwenyewe ndoto yake kwenda kucheza nje. Kwa hiyo unaona muda tu haujafika, kila kitu kina wakati, sio? Kwa hiyo wakati ukifika basi kila kitu kinakuwa vizuri.
Ndio. Tuanzie hapo hapo kwa Marcelo. Ni kijana mwenye kipaji. Msimu uliopita Simba Sports Club walileta ofa. Lakini kitu ambacho pamoja na ubora wake na uwezo wake aliokuwa nao Pascal Msindo, inasemekana walimpa ofa nzuri, lakini ameogopa kwenda pale kwa sababu kuna Mohamed Hussein Tshabalala. Ukiwaangalia namna ambavyo unaweza alikuwa anashindwa kwenda kucompete labda na Mohamed Hussein Tshabalala, wewe unavyomfahamu Marcelo?
Marcelo ni mchezaji mzuri sana. Umenifahamu? Kama nilivyozungumza awali hapa kwamba utaangalia kama mchezaji unaangalia kuna ofa ambayo timu ya nje imekuletea, si umenifahamu? Na timu yako ambayo ofa aliyokuwekea. Yeye kaona timu yake Azam imemwekea ofa nzuri na ofa kubwa.
Tatizo alikuwa maslahi, yeye tatizo lilikuwa ni kuogopa
Marcelo aogope.
Nilisema naogopa.
senior pale.
Aogopi Marcelo, sema Marcelo aogope. Marcelo aogopi kitu. Alafu mrafiki yule anacheka. Marcelo aogopi kitu. Marcelo aogopi kitu. Lakini naona ni yeye mwenyewe kaona bwana ofa ya Azam ni nzuri zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo akabaki, ndio maana akabaki. Na ndio maana mimi nikazungumza awali kwamba mimi nikipata ofa ambayo nzuri tofauti na Azam, au Azam ameweka ofa kidogo ipo chini afu nikipata ofa nyingine kubwa, naweza nikaenda katika ofa ambayo ilikuwa kubwa hata ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Lakini kama Azam ameweka ofa nzuri, aseni mimi niondoke Azam. Tabaki tu. Si umeelewa? Kwa hiyo yeye bwana mkubwa kaona bwana Azam ana ofa nzuri, ndio akabaki.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Asante sana.
Marcelo.